Ofisi hapa pale chini ambayo ilifunguliwa na Jaramogi Oginga Odinga mwaka wa 67, ilikuwa ofisi ya KPU, na nilikuja nikafungua kwa ofisi ya Ford Kenya, baadaye wakaja wakachoma, si mnakumbuka? Alafu hapa ndio vile nilikuja nikachukua Mpuri Kaburi, Raila wa pili, ndugu yangu mdogo, sio Raila tu, sio nikampeleka yeye juu juu, si sawa sawa? Lakini mkiona Mpuri mpeleke salamu yangu kwake. Sasa hapa kule tumetoka, mnaona Weta hapa, sio? Mnaona Weta kule tumetoka, Wakenya wanalia, Wakenya wanalia kila mahali, wanasema gharama ya maisha imepanda, imepanda. Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Na bei ya maziwa, nauli ya matatu, mshahara ya vijana, kazi kwa vijana, sio? Ndio sababu Wakenya wanateseka. Wanasema hawa watu wameharibu uchumi wetu, uchumi umeathirika Kenya. Kenya ina ugonjwa, Kenya inagonjeka, na sisi wananasa tuna dawa ya kutibu hiyo ugonjwa. Hiyo ni sababu ya kwanza ya uamuzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Ya pili ni ya kwamba hawa jamaa ni warongo, ni warongo. Walitoa ahadi mingi mara ile ingine, hadi wakishika ndani ya siku 100 laptop katika kila shule. Hiyo laptop umeona? Wanasema wao ni dijitali, sio? Hiyo laptop mmeona? Walisema gharama itarudi chini, imerudi chini. Walisema wakishika namna hii ati vijana watapata kazi, ati pale ambaye imeandikwa hakuna kazi watabadilisha, itaandikwa kuna kazi. Vijana mpata kazi, mpata kazi. Walisema ati wakikuwa pale namna hii ati wakulima watapata afueni. Wakulima wamepata msaada hapa, mpata msaada. Ati watatengeneza barabara ya lami kilomita 10,000. Mmeona hiyo lami? Imeonekana? Hakuna chochote. Kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Sisi ya pili, sawa sawa. Ya pili, hawa watu ni warongo, hawa watu ni warongo, sio? Si warongo? Tatu, hawa watu ni wezi, si ni wezi? Mlisikia mambo ya NYS, mnasikia? Mlisikia? Nani alihusika? Nani alihusika? Nani? Nani? Zimesema candidate ya Jubilee kwa gavana ya Kirinyaga ni nani? Ni nani? Kwa hivyo jina ya Jubilee ingine ni wizi. Hiyo NYS waliiba shilingi bilioni 20,000. Bilioni 20 ambayo ilienda. Najua bilioni 1 ni milioni 1,000. Alafu nilisikia mambo naita Eurobond. Mlisikia Eurobond? Sikia hiyo Eurobond? Nilipiga firimbi, sio? Hiyo ni bilioni 215,000. 215 billion shillings ambayo walichukua. Haijakuja hapa. Hata ile mkaguzi wa pesa serikali, Auditor General, ameangalia, hakuna pesa imeingia. Ameenda kwa Central Bank, hakuna rekodi. Kama wizara hakuna rekodi. Akasema hiyo pesa ni pesa kubwa zaidi, ikiingia kwa uchumi kama ya Kenya mpaka usikie harufu yake. Harufu hakuna hiyo pesa. Ilienda mfuko ya watu binafsi. Sawa sawa.
Sasa tunasema na hiyo ndio imeweka deni imeenda juu zaidi. Kila Mkenya, kila mmoja wenu yuko hapa ana deni ya shilingi 100,100. Kila mmoja wenu hapa una deni shilingi 100,100 ambaye utalipa upende usipende. Hii ni sababu naona kila mara wanapandisha bei ya bidhaa, bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta zinapanda kila siku, ili warogote ushuru kwako ulipe hiyo deni. Msikia hiyo? Hiyo pesa haingekuwa mbaya kama ingetumika kujenga barabara kwako, kama ingetumika kununua madawa kwa hospitali, lipa mwalimu mshahara au madaktari, ingekuwa afadhali kama wewe unalipa. Lakini unalipa na hakuna kazi ambayo hiyo pesa imekufanyia wewe. Unasikia hiyo? Hiyo pesa imeenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hata mtoto ambaye hajazaliwa ako ndani ya tumbo ya mama yake ana deni na mngoja hapa nje. Sasa ile anatolewa tu namna hii, akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo. Unasikia hiyo? Kwa hivyo hawa jamaa wameathiri Kenya. Ile pesa ambayo imeenda kwa Eurobond, ukipewa hiyo pesa bilioni 200 na kitu, ni pesa mingi zaidi ambayo ukipewa utakuwa na shida. Kama wewe unatumia, weka hiyo chini. Sawa sawa. Kama umepewa hiyo pesa na kila siku unatumia shilingi 1,000 peke yake, kila siku shilingi 1,000, juzi 1,000, jana 1,000, leo 1,000, kesho 1,000, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo, wiki ijayo, mwaka ujao, hata mpaka wakati ile Yesu alifariki, mpaka leo bado una pesa unatumia tu. Nasikia hiyo? Hiyo ni pesa ambayo jamaa wameiba. Naelewa sawa sawa? Hiyo ndio sababu tunasema hao jamaa dawa yao ni waende nyumbani. Sawa sawa? Wangapi wanakubali nione kwa mkono? Sasa hapa kwenu nyinyi wakulima, wakulima wana shida, sio? Sitasema tuna dawa ya kutibu ugonjwa ambayo inadhuru wakulima. Hao kazi yao ni tu kutoa ahadi, hakuna chochote. Kuangalia soko na vile vile kusaidia wakulima kwa upande ya mbegu, kwa upande ya kulima na kwa upande ya kuvuna, kwa upande ya kuhifadhi na kwa upande ya masoko ya kuuza. Sawa? Sawa sawa. Kwa upande wa elimu tumesema tukishika hatamu ya utawala mwezi wa August, Septemba ikianza namna hii, shule zikifunguliwa, watoto wanasoma bure kuanzia darasa ya kwanza mpaka form 4, free secondary education. Na hiyo ni ahadi ya NASA, si ahadi ya Jubilee. Ya Jubilee ni kama ile ya laptop. Hata wanasema Januari ni kama ile ya laptop tu, ikifika taharisha, hairisha, hairisha. Lakini sisi tunasema na tunatenda. Tulipokuwa na Kibaki tulisema tunaleta free primary education, ama sivyo? Tulileta, hatukuleta? Tulileta. Sasa naahidi free secondary education na itakuja Septemba. Sawa? Inawezekana. Ile pesa ambayo wanaiba inaenda kwa mfuko ya watu binafsi, tutatoa na tutatumia kufundisha watoto wetu. Na vile vile mtaona kama naleta pesa ya kutosha hapa mashinani kwa upande ya matibabu. Sawa? Tutaleta, tumesema tutaleta asilimia 45, 45% itakuja kwa county government ili watumiwe kwa upande ya barabara, kwa upande ya maji, kwa upande ya matibabu na kadhalika. Sawa? Hiyo ndio sababu tunaambia nyinyi tuungane pamoja tulete mabadiliko. Mko tayari? Ameru, mko tayari? Mko tayari? Dawa ya miraa najua sisi tuko naye. Jamaa hawana hiyo dawa ya miraa. Si imewashinda?
Tuna dawa ambaye kwa ugonjwa ambaye inadhuru Kenya. Vile vile sisi tumesema tutamaliza ile ugonjwa ya ubaguzi ya ukabila. Unajua ukabila imeenea Kenya hii. Vijana wakaenda kutafuta kazi, sasa wanafanya interview. Jina yako ndio inaamua kama utapata au hupati. Akisikia Kindiki, ng'ambo hii. Mutua, ng'ambo hii. Wanyama, ng'ambo hii. Onyango, ng'ambo hii. Mpaka huyo fulani fulani yani ng'ambo nyingine. Alafu wakati ile ambayo uchaguzi nakuja, anakuja kuambia nyinyi wa Meru ati andu wa nyumba. Sisi ni watu wa nyumba. Watu wa nyumba. Tusiungane pamoja. Wakati hiyo sasa Mlima Kenya imeteremka chini. Unaonekana kama Meru. Wewe ni mtu wako. Si mtu wako. Lakini baadaye unabaki Meru tu. Mlima Kenya na mea tena, sio? Sasa kwa nini mtu akuje kuambia ati ikiwa kama yeye ako pale ndio wewe unaweza kufaidika? Raila akiwa pale wewe utatabika. Raila ni adui wa Meru. Hii lami kutoka Meru mpaka hapa, hii lami hii ya kule, nani ametengeneza? Nani ameleta hii? Silikoma pale wakati nilitoka. Imefika Maua. Si ilipokuwa na pale? Sio? Si mimi ndo nilileta. Wakati nilikuja hapa na Mpuru. Mnakumbuka mkumbuki? Sasa Mungu nasema nini? Ile ingine Meru Maua vile vile mimi ndio nitengeneza. Nikiwa waziri wa barabara, sio? Kwa hivyo mimi najua mambo ya maendeleo. Najua kupanga na kutenda. Kuna barabara na reli nilipanga kutoka Lamu ambayo inapitia hapa inaelekea Isiolo kuendelea mpaka Ethiopia mpaka Addis Ababa, sio? Si imekwama? Inangoja mpaka Raila arudi kwa serikali ndio itaendelea. Sawa? Hiyo imekwama, imelala. Kwa upande lingine, hali ya usalama imezorota. Unakuta kama vile wafugaji wanakuwa na shida, ng'ombe zinaibiwa. Wale ambao wanaiba ng'ombe ni wale wale mnajua, wanapeleka kuchinja na kuuza huko, si mnawajua? Alafu wanaleta shida mingi sana na majirani. Sisi tutahakikisha kwamba kuna usalama na kuna vile vile upendo baina ya makabila yote ambayo yanaishi hapa. Mambo ya mipaka hatutaki iwe inaleta shida miongoni ya makabila ya Kenya. Tunataka makabila ya Kenya wanaishi pamoja kama watu wa Kenya, maanake Kenya ni moja. Na kila mtu ambaye anaishi hapa Kenya hii kuna ruhusa ya mwingine, sio? Wengine wanasema yo, na ila alisema watu wengine warudi kwao. Hakuna mtu anasema anarudi kwao. Mimi niliwaambia tu watu wamekuwa maskini kwa sababu ya utawala mbaya, wanakuwa maskini sasa wanalazimishwa kuuza mashamba yao. Nilisema sisi tutapigana umaskini. Ndio mimi nilisema. Si ati mtu afukuzwe, afukuzwe aende wapi? Kenya ni moja na tunataka upendo. Hawa na Jubilee wameshindwa sasa. Kile mahali wakienda wanapigiwa kelele. Sasa wanaanza sasa kutafuta tu mambo ya udhuru hapa na pale. Watu wamechoka na utawala ya Jubilee. Wa Uhuru na Ruto wakienda hata kule upande ya Kericho na Bomet wanapigiwa kelele tu. Debe, wanapigiwa debe. Ati kwa heri, kwa heri Jubilee. Kwa heri, kwa heri Jubilee. Mwambie Jubilee kwa heri. Hiyo kwa heri ya kuonana. Mungu akulinde. Nyasaye akuweke mahali pema peponi. Sawa. Nikisema ODM nasema NASA. Sawa? ODM, ODM, Wiper, Wiper, Ford Kenya, Ford Kenya, ANC, ANC, CCM, CCM.
NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Kwanza nipatie Weta asalimu nyinyi, alafu niko na viongozi wengine wa Meru hapa nitawapatia.
NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa, NASA Uhuru, NASA Ruto, NASA Ruto, NASA Duale, NASA Kindiki. Hapana Kindiki huyu, ule mwingine. Ndugu wa Mikinduri, hamjambo? Hamjambo tena. Haya, NASA Kiraitu, NASA Kiraitu. Asante sana vijana, nashukuru. Sawa, nitasema tutawanasa wote, wale wakora wote tutanasa. Tuna furaha kubwa kuwa hapa Mikinduri kuja kuonana na nyinyi ndugu zetu. Kwanza ni kuwaambia wale ambao walivunja vunja platform yetu kwa kiwanja, yule askari anaitwa Maiyo na wengine, naambia mkubwa yao anaitwa Nkaissery. Wewe Nkaissery, kila wakati unatoa onyo saporojo saporojo. Wale wamevunja vunja platform yetu hapa Mikinduri, tutanataka kuona unafanya nini. Okay. Sisi kama wananasa tunataka kampeni ya usalama. Sisi hatuna shida na mtu, lakini tukianza kuchokozwa, sisi pia tutajikinga, kwa sababu tuna vijana kama nyinyi wenye wanaweza kusema msiharibu mali ya NASA, kwa sababu hii ni serikali yetu inayokuja. Kwa hivyo, Nkaissery, tunataka kusikia kutoka kwako. The way you have been talking recklessly against us, now let's hear what you say about this lawless behavior by your officers who have maliciously and willfully damaged public property because they don't want NASA to have a rally here. Anyway, we are having a very successful rally. Si walitaka tusikuwe na rally? Tunayo au hatuna? Mumekuja au mjakuja? Kwa wingi au si kwa wingi? Shame on them. Shame on them. Leo tutasema kwamba sisi wananasa tumezunguka Kenya mzima, tumeanzia kila mahali mpaka tumefika Mikinduri, na mi naona ninafurahi sana. Naona kama nyinyi mko tayari kuungana na Raila, Weta, Kalonzo, Mudavadi na Ruto ili tuende tuonane na tupambane na Uhuru na Ruto mundu humundu. Sema mundu humundu, kwa sababu mambo imebadilika. Kule mi natoka kwa Mlembe, kusema mambo imebadilika, utasema vindu vichenjanga. Sema vindu vichenjanga. Mambo imebadilika na tunaenda kubadilisha vile nchi yetu inaenda. Ndugu Raila amemwambia mambo ya elimu kutoka Septemba, mkishapiga kura yenu, watoto kutoka ECD mpaka form 4, hata kalamu ni ya serikali, hata kitabu ni ya serikali, hata uniform ni ya serikali. Sisi ni kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule na kusoma. Tumepiga hesabu, tumeona pesa ambayo akina Ruto wanaiba kwa miezi miwili inatosha kufundisha watoto wa Kenya wote kwa mwaka mzima, na tutahakikisha watoto wanasoma. Pesa mashinani tutaleta, barabara zitatengenezwa.
Ile jambo tunawaomba ndugu wa Meru, kwa sababu tumezunguka na tumeona nyinyi mko sawa, nyinyi mumeiva kama Wakenya wengine, mko tayari kwa mabadiliko. Wangapi wanasema Uhuru na Ruto waende nyumbani? Wangapi wanasema Raila na Kalonzo waingie kwa serikali? Sasa nikisema Jubilee mnasema out, nikisema NASA mnasema in. Jubilee, Jubilee, NASA, Raila, Uhuru, Ruto, Kalonzo, Weta, Kindiki, Kiraitu, Kiraitu, kwa sababu tuna Mupurapuri, Mupurapuri. Haya, nimesikia maoni yenu, eh? Tunataka mabadiliko ya maana, na katika serikali yetu munaona hawa ndugu zetu, profesa yuko hapa, Mkindia yuko hapa, mama yuko hapa na wengine ambao hawako hapa. Tutasukuma gurudumu ya maendeleo pamoja mpaka tubadilishe nchi yetu. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaomba msirudi nyuma, msibaki nyuma. Tunataka mabadiliko ya maana, na wembe ni ule ule, utawanyoa uwaweke kando, kwa sababu sisi Raila, Kalonzo, Weta, Mudavadi na Ruto, si mnajua kuna Ruto wawili? Kuna Ruto mwaminifu na Ruto mwizi. Kuna Ruto ambaye tunafanya na yeye na yule mwizi wa mashamba. So tukisema Ruto ni Isaac Kiprono Ruto, sio William Arap Mashamba Ruto, huyo ni mwingine. Kwa hivyo acha sasa nimpatie Profesa Kindiki aya aseme machache kama coordinator wetu wa area hii. Akimaliza Mkindi awasalimie, alafu tuite wengine wachache wachache tukimbie maua. Tuko pamoja kwa mambo ya kwenda mbele. Mutapigia kura Raila? Hebu nione tena, Kenya mzima ione. Asante sana.
Na sawa. Na sawa. Antu betu ba Meru na Mikinduri mugeni. Mugeni kairi. Nkuburetera nkethi kuma Tharaka buguchiukia nika ndi muturi kwako muntu akarate muturi. Sasa 2007 hawa watu walienda wakatumia jina ilikuwa inaitwa Tharaka Nithi, wakasema ni stronghold, lakini haikuwa stronghold, ni jina yetu walitumia kuibia naye kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Point number 1, sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi tumetoka mahali walikuwa, sasa tunasema mambo imebadilika. Na sawa, na sawa. Bugetigiria mwamba uma Tharaka ya Mikinduri, bugetigiria mwamba uma Tharaka ya Mikinduri. Tuko na jukumu ya kulinda kura zetu tarehe 8 mwezi wa 8. Kura ya NASA mujitokeze asubuhi mkijua mwizi ametoka Tharaka Nithi anatafuta mahali ingine sasa. Na unajua hatakimbia Nairobi, atakimbia karibu karibu hapa, si ndio? Muwe ngangari kulinda kura ya NASA tarehe 8 kwa sababu wezi wameng'olewa Tharaka Nithi. Sasa hatujui wako wapi. Mutawanasa, mutawanasa. Point number 2, tulikuwa unasikia wakisema Mount Kenya. Hawa watu hata curriculum ya shule wana change. Sisi kabla ya 2010 turi antu ba Mikinduri twetagwa Eastern Province na PC wetu ari Embu. Kweli si kweli? Sasa wameiba Eastern Province wanaita Mount Kenya. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Watu wa Tharaka Nithi wamesema wao ni Upper Eastern. Wao ni nini? Mikinduri ni wapi? Ni Upper Eastern. Kweli si kweli?
Watafute Mount Kenya mahali iko, si hapa. Mtakubali hiyo? Niko hapa nikiwa part of coordinating team ya Upper Eastern, si ya Mount Kenya. Ni ya wapi? Hiyo ni historia yetu. Tusikubali waibe mpaka historia yetu. Wameiba mpaka jina Tuko Pamoja. Tulikuwa tumeanza Tuko Pamoja, wameiba. Sasa tunasema mbele pamoja, mbele.